Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna mtu ama umetapika katika mazingira yale ya nguo. Inaweza ikawa ni wewe umetapikia nguo ama kuna mtu ametapikia nguo katika mazingira yale ya njozi. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini? Hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna mtu wa karibu yako anahitaji zaidi msaada wako. Hivyo inatakiwa uweze kubaini, je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea katika mazingira yako, lakini pia je, ni nani ambaye pengine anaweza akawa anapitia shida ama adha fulani katika mazingira yako. Na pindi ambapo utaweza kubaini ama pindi ambapo utaweza kugundua ya kwamba yupo mtu ambaye anahitaji msaada wako, basi ni wakati na muda sahihi wa kuhakikisha unakwenda kumsaidia kuondokana na mazingira hayo ama matatizo hayo ambayo yanaweza yakawa yanajitokeza kwa upande wake. Na hii ni message ambayo ama ni ujumbe ambao umetumika wewe kuweza kuonyeshwa ya kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikawa kinahitaji msaada kutoka kwako, lakini pengine hujaweza kubaini. Hivyo pindi ambapo njozi kama hii itaweza kujitokeza kwako, basi ni wakati sahihi na muda sahihi wa kuhakikisha kwamba unakwenda kuweza kusaidia ama kutoa msaada panapohusika. Lakini pia usisahau ya kwamba pindi ambapo utapitiwa na njozi kama hii, ni wakati sahihi wa wewe kuweza kufanya ibada maalum. Pengine inaweza ikawa ni kumwombea muhusika ama kumtanguliza Mungu ili mtu huyo asiweze kupatwa na matatizo ambayo pengine yanaweza yakawa ni yenye kuathiri mfumo wa maisha yake. Lakini pia ni wakati ambao inatakiwa uweze kutoa umakini wako mkubwa ama kuwa makini dhidi ya mazingira ambayo yanaweza yakawa yanakuzunguka, lakini pia na baadhi ya matendo yako, kwa sababu usipokuwa makini katika mazingira yako yanayokuzunguka, pengine kuna jambo ama kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinajitokeza na wewe haujaweza kubaini, ama kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaendelea na wewe haujaweza kubaini. Inaweza ikawa vinashinikizwa na watu ama mazingira ambayo unayo. Hivyo inatakiwa uweze kuwa makini, lakini pia kwa wakati mwingine ni vyema kuweza kujua kuhusiana na matendo yako binafsi. Je, matendo yako ni matendo ambayo ni mazuri ama ni mabaya kiasi gani? Kama utakuwa una matendo ambayo yana uovu, basi ni wakati ambao inatakiwa uweze kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa ni sahihi zaidi kwa wewe kuweza kukitenda, na matendo hayo maovu ukaweza kuachana nayo, kwa sababu haya yanaweza yakakuathiri ama yakawa ni mchango mkubwa wa kuweza kuharibu mambo mengi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ambayo inaashiria ya kwamba umejiweka katika nafasi ambayo sio ya kwako. Nafasi hiyo ambayo umejiweka ni nafasi ya mtu mwingine, hivyo pengine umeweza kuhimili ama umeweza kumiliki haki ya mtu mwingine ambayo sio ya kwako, jambo ambalo ni baya sana. Pindi ambapo utagundua ya kwamba haki hiyo ambayo umeweza kuichukua sio ya kwako, basi ni wakati wa kuhakikisha sehemu hiyo unaiachia mara moja na kuweza kumpisha muhusika, kwa sababu muhusika yeye ndiye mtu ambaye anastahili ama ndiyo stahili yake, na wewe hapo ulipokaa basi sio stahili yako na bado hautoweza kufika mbali. Hivyo haki ya mtu bado ni ya mtu, haipaswi kuweza kuinyang'anya wala haipaswi kuweza kuichukua, kwa sababu sio haki yako, lakini pia pengine umeweza kulazimisha kuichukua. Kwa hiyo angalia katika mazingira yako, je, ni haki ya nani ambayo pengine umeweza kuididimiza ama sio haki yako? Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye unapitia hisia fulani ambazo zinaambatana na maumivu, lakini pia kwa wakati huo huo kuna matatizo ambayo yanajitokeza ama kuna matatizo ambayo yanakuwa yakiweza kuathiri watu wengine na yameweza kujitokeza. Ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya? Ni vyema kuweza kugundua ni kipi chanzo ama mzizi wa matatizo hayo, lakini pia ni vizuri kuweza kuhakikisha hisia hizo unaweza kuepukana nazo mara moja. Kama ni jambo ambalo linaweza likawa linasababisha msongo wa mawazo, basi ni vyema ama ni aheri ukatafuta sehemu ambayo unaweza ukapata furaha yako ama unaweza ukapata faraja. Hivyo ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuwa makini, kwa sababu usipokuwa makini unaweza ukachukua maamuzi ambayo yanaweza yakawa sio sahihi. Lakini pia ni wakati ambao unaweza ukashiriki vizuri katika mazingira yale ya kiimani, na hii inaweza ikakusaidia sana kuweza kuondokana na hisia hizo za maumivu, lakini pia hata kuepukana na matatizo ambayo yanaweza yakawa yanakusumbua ama yanajitokeza katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kama ni mtu ambaye una kipaji fulani ambacho kinaweza kikawa kinaambatana na mazingira Yale ya burudani, basi ni wakati wako wa kuhakikisha unakitumia kipawa hicho ama kipaji hicho vizuri, kuhakikisha unatengeneza mazingira ya furaha kwa wengine, kwa sababu usipokuwa makini unaweza ukawa ni chanzo cha wewe kuweza kuwatia wengine huzuni ama kuwasababishia wengine kutokuwa na furaha. Hivyo tumia kipaji chako vizuri kuhakikisha wengine wanakuwa na furaha zaidi, hata Mungu naye ataweza kukibariki kipaji hicho na kizidi kuweza kwenda mbali zaidi. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utaweza kuishi katika hali ya matendo ambayo ni mazuri, na matendo haya yanaweza yakasaidia kuweza kuleta matokeo kwa watu wengine, ama matokeo hayo yakawa ni msaada katika maisha ya watu wengine, na hivyo wengine wakaweza kupiga hatua za kitofauti ama kuweza kuona faida ya uwepo wako katika mfumo wa maisha yao. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utaishi vizuri na watu, lakini pia utaweza kuenenda katika njia ambazo ni sahihi na zenye haki kwa watu wengine, na hii ni katika hali ya kuhakikisha mambo ya watu wengine pia yanakaa sawa, lakini pia hata maisha yako kiujumla yanakuwa ni maisha bora. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii, ama inaweza ikawa sio sisi ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa hiyo kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata Tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.